Uvujaji wa mapato ulitokana na hawa ambao wanalalamika sasa, walikuwa wanajimilikisha baadhi ya assets za club. Kwa hiyo tumezuia na sasa mapato yote yanaingia moja kwa moja kwenye akaunti za club. Na akaunti hizo tena kwa sasa wala mimi sijui zimeingia ngapi, zimetoka ngapi. Na bodi inaletewa taarifa ya mapato na matumizi kila mwaka mikutano inapofanyika. Wengi wanapokuja pale wakipewa vile vitabu wanaenda kuviweka kama mapambo. Lakini vitabu vile vinatoa taarifa ya mapato na matumizi kuanzia tarehe ya awali mpaka tarehe ya mwisho wa mwaka, na taarifa zile zinapelekwa kwa wakaguzi waliothibitishwa na serikali. Wanakagua na wanatupa hati, aidha tumefanikiwa, na kwa kipindi cha miaka hii yote minne tumepata hati safi, hakuna matatizo. Hata mkutano wetu wa tarehe 29 tutatoa taarifa ya mapato na matumizi, jinsi fedha zilivyopatikana na jinsi ambavyo zimetumika. Pamoja ya kuwa yani hatuwezi kutoa detail kwamba hii tulimlipa fulani, hii tulimlipa hii, lakini taarifa za mapato na matumizi ni takwa la kikatiba na tunalitekeleza, na tusipofanya hivyo vyombo vya serikali vyenyewe vingekuwa vimeshachukulia. Niseme tu moja kati ya maeneo ambayo mimi nimejifunza, nimesoma sheria. Katiba inayoongoza kuwa na ubora zaidi, kafanyeni utafiti, ni katiba ya nchi mbili, katiba ya Ujerumani na katiba ya India. Na ndiyo katiba bora kabisa duniani. Imefanyiwa marekebisho sio chini ya mara 167. Kwa hiyo kufanya marekebisho kwenye katiba ya klabu kama Simba wala si jambo la ajabu. Tutafanya mabadiliko kulingana na mahitaji ambayo yanahitajika wakati huo. Kwa sasa tumeshasajili, katiba ipo inafanya kazi. Tumeona ina mapungufu kwenye matumizi yake, tutarekebisha kulingana na matakwa ya wanachama na mapendekezo tutayapata na mwongozo wa vyombo vinavyosimamia katiba hizo. Kwa hiyo marekebisho ya katiba hayana mjadala, yatafanyika, tutafanya. Ikiwa nchi yetu imeweza kufanya mabadiliko ya katiba, kwa nini sisi tusifanye? Sio kazi yangu kufuatilia nani amenunua nini. Nilisema hapa awali kwamba mchakato huu ulisimamiwa na management. Kwa hiyo mtu ambaye ana swali anaweza akaandika barua akaenda ofisi ya management wakajua nani aliuziwa hilo basi, na zaidi ya hapo basi ina registration. Unaweza ukaenda kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kiserikali kwa maana ya TRA au polisi, LATRA, wapi, ukamuuliza mmiliki wa hilo basi ni nani. Mimi siwezi kuhusika na hilo, lakini ninachojua tu mimi ni kwamba utaratibu wote wa kimanunuzi ulifuatwa. Lakini kuhusu swala la kwanza kwamba klabu ina budget, klabu inayo budget, lakini kwanza nitoe uelewa mmoja. Maana umesema hapa vitu kwamba kuna Simba mbili. Hakuna Simba mbili. Simba ni moja tu.